Siku chache zilizopita, mtengeneza jezi ama mzabuni wa klabu ya Simba Jayrutty alianzisha kampeni ya X Factor, kampeni ambayo ililenga mashabiki kununua jezi kwa ajili ya kupata pesa ya kumsajili mchezaji ambaye ni pendwa ama ni favorite kwa mashabiki. Na X Factor ya Simba ilikuwa ikimlenga mchezaji wa Azam Football Club au aliyekuwa mchezaji wa Azam Football Club Feisal Salum Abdallah Fei Toto, ndiye mchezaji ambaye alikuwa dedicated, ndiye mchezaji ambaye wanasimba waliambiwa wanunue jezi ili aweze kuletwa pale Msimbazi. Sasa kwa taarifa ambayo imetufikia ni kwamba X Factor, mashabiki wa Simba Sports Club wameweza kuchanga pesa takribani bilioni 1, na mchezaji huyu Fei Toto ilikuwa pesa yake ambayo ilikuwa inatakiwa, jumla ilikuwa ni bilioni 5.5. Sasa kwa taarifa ambayo imetufikia ni kwamba mashabiki wa Simba wameweza kununua jezi na gharama ya jezi imefika B moja, 1 billion. Kwa hiyo bilioni 5 ambayo ilikuwa imesalia, ameongezea Jayrutty na kufanikiwa kunasa saini ya mchezaji Fei Toto. Kwa hiyo hivi tunavyoongea, unaambiwa usiku wa jana ndiyo ilikuwa siku ya mwisho ya Fei Toto kuitumikia klabu yake ya Azam Football Club. Unaambiwa alifatwa Arusha na kuletwa katika viwanja vya Msimbazi ama viunga vya Msimbazi pale Kariakoo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusubiri utambulisho kabla dirisha hili la usajili halijafungwa. Yes, kabla tujaenda mbali nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu zote ambazo sisi tunakuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Yes. Leo ndiyo siku ambayo ni siku ya mwisho dirisha la usajili linafungwa. Sasa kabla dirisha la usajili halijafungwa, Simba Sports Club wameamua kufanya maamuzi magumu ambayo pengine yatakuja kuwaletea matokeo chanya katika ligi yetu ya NBC Premier League. Fei Toto ndiye mchezaji ambaye alikuwa amelengwa na ikaanzishwa kampeni maalum kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Kampeni maalum ambayo inaitwa X Factor. X Factor ni kampeni ambayo hata nje kwa wenzetu huko huwa ipo. Kama kuna mchezaji ambaye mashabiki wanampenda, basi huwa wanaanzisha kampeni hiyo maarufu kama X Factor. Mashabiki wananunua jezi, zinawekwa jezi za gharama kadhaa, mashabiki wananunua. Wakinunua zile jezi zote basi mzabuni anaongezea pesa au matajiri wanaongezea pesa, wanaenda kumchukua huyo mchezaji. So Simba Sports Club baada ya kuonekana Fei Toto anahitajika sana au anapendwa sana na mashabiki, wakaamua kuanzisha kampeni hiyo ya X Factor ambayo ililenga kumpata moja kwa moja, lakini pia pesa itoke kwa mashabiki, na mashabiki sio kama wachange kwamba huyu kachanga 15,000 huyu 30,000. Hapana, mashabiki wanunue jezi, lakini yale pesa ambayo itapatikana ya manunuzi ya jezi ndiyo itaongezea ili kumpata mchezaji huyu ambaye ni kipenzi cha wanasimba. Kwa hiyo Simba wakawa wameanzisha kampeni hiyo maarufu kama X Factor kwa ajili ya kumpata Fei Toto. Fei Toto ndiye mchezaji pekee ambaye amefanikiwa kupata mashabiki kabla hajajiunga na klabu. Imagine mchezaji anapata mashabiki katika klabu fulani ambayo bado hajajiunga. Sasa akijiunga itakuwaje? Ni noma sana. Kwa hiyo kampeni ambayo viongozi wa Simba walianzisha, unaambiwa kwamba tayari imefanya kazi, kwa maana wameshampata mchezaji ambaye walimtaka. Lakini pongezi zimeenda kwa mashabiki wa Simba kwa kuweza kukamilisha bilioni 1 ambayo imeongezewa na bilioni 5 nyingine ili kuweza kumpata mchezaji Fei Toto.
Noma sana mashabiki wa Simba, big saluti kwenu, nawapigia saluti mashabiki wa Simba popote pale mlipo. Kama na wewe ulinunua jezi, basi jipige kifuani, sema mimi ni mwanaume. Mashabiki wa Simba noma sana. Hii ni rekodi tena nyingine ambayo mashabiki wa Simba wanaiandika katika taifa hili la Tanzania. Mashabiki wa Simba wamekuwa ni mashabiki ambao ni wazee wa kuandika rekodi, kwa sababu hawa ni mashabiki ambao pia walishai kupewa tuzo ya mashabiki bora katika michuano ile ya African League ambayo Simba alishiriki mara moja, ikawa imefutwa ile michuano. Mashabiki wa Simba waliibuka kama mashabiki bora wa mashindano hayo. Lakini pia mashabiki wa Simba wamekuwa ni mashabiki ambao hawakati tamaa, hata kama klabu yao ama timu yao ikiwa ni mbovu, inafanya vibaya, wamekuwa wakianguka nayo na kuinuka nayo. Kwa hiyo kwa swala la kumnunua mchezaji au kununua jezi ili apatikane mchezaji ambaye ni pendwa kwao haikuwa hata tatizo. Tatizo ilikuwa ni apatikane huyo mchezaji. Kwa hiyo wameweza kufanya hivyo na mchezaji amepatikana. Pongezi sana kwa mashabiki wa Simba. Nafikiri Simba wakimtambulisha muda wote kuanzia sasa, lakini kabla ya saa 6 usiku atakuwa ametambulishwa. Muda wote kuanzia sasa, kama atatambulishwa basi lazima mashabiki wa Simba watapewa pongezi sana. Watapewa pongezi sana. Hii ni rekodi nyingine ambayo wameiandika, haijawahi kuandikwa katika taifa hili la Tanzania tangu historia ya mpira ama mpira wa miguu uanzishwe hapa kwetu Tanzania. Yes, hiyo ndo habari ambayo hivi sasa ina trend. Sijui wewe mwana Simba popote pale ulipo unajisikiaje, lakini habari ndiyo hiyo. Sasa unaweza kutuwekea hapo maoni yako kwenye uwanja wa maoni kwamba unaonaje mashabiki wa Simba kwa hichi ambacho wamekifanya. Wameweka rekodi ambayo haijawahi kuwekwa na mashabiki wa timu yoyote hapa Tanzania, lakini ni kitu ambacho kimekuja kama kigeni halafu kimeonekana kufanya kazi. Yes, kwa hiyo mashabiki wa Simba kongole sana. Mimi sina la ziada, lakini nikuombe tu kwamba hakikisha umesubscribe ili tukutane tena wakati mwingine, kwa maana ukisubscribe lazima utaniona tena wakati mwingine na utapata updates nzuri kama hizi ambazo umezipata hapa. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.